Kwa hivyo ndugu zangu, hawana majibu. Kwa kifupi, hukujiandaa, serikali imekushinda. Fanya umalize muda wako, upishe ACT Wazalendo ikuoneshe vipi serikali inaendeshwa na kubadilisha maisha ya watu. Na hapa Pemba tuache majibu yake. Kuna mambo yanafanyika ya kuwadhili wananchi kutoka serikalini. Tumeambiwa barabara ya Wete Chake, tunaambiwa inajengwa, watu wamevunjiwa nyumba zao, lakini fidia unampa mtu milioni 4. Milioni 4 leo kiwanja kupata hupati, utajenga nyumba? Ingelikuwa wao na jamaa zao na marafiki zao ndio nyumba zao zilizovunjwa, wangejilipa kiwango hichi cha fidia? Nyumba zile zimejengwa wakati wa maisha ya ujima, watu wanapendana, ardhi bado ipo, mtu anaambiwa jenga tu hapo. Leo kuna mtu atakwambia jenga hapo akakupa kiwanja bure? Au yuko hapa Pemba? Na hivyo viwanja si watu wamemaliza kwa kukatiana wenyewe kwa wenyewe. Sasa leo unamvunjia mtu nyumba fidia milioni 4, lakini si katika barabara tu. Kazi ya hii pia ipo, tunaambiwa katika mradi wa maji Zawa Kilindini, tunaambiwa katika uwanja wa ndege wataka wanasema kujengwa, kuna fidia. Fidia ni hizi hizi za kuondosha watu njiani tu.